Na muda mwingine kabla mjaanza kumhoji, mnatakiwa mumpe kwanza msosi ashibe. Labda anaweza akatoa vitu vizuri kidogo. Inawezekana mnavyomhoji sometimes anakuwa yuko sawa. Unajua ya maisha ndugu yangu.
Sasa Bob Shmurda huyu ukimleta hata kidimbwi pale ukaweka matangazo hapa Dar es Salaam, kuna mtu anamjua?
Kwa hiyo Bob Shmurda mpeleke kidimbwi. Wewe iko timamu huyo mtu? Bob Shmurda akija hapa kuna ukumbi gani kupiga show hapa? Akija na wanyamwezi wake. Kwa hiyo Dudu Baya anataka kapimwa akili kidogo.
Hakuna lolote. Yaani mimi sijamuelewa kabisa huyu jamaa na flow yake. Yaani kuna msanii hata kama lugha huielewi, lakini anavyo flow unajua huyu ni mkali.
Ile nyimbo ya dunia sawa ni wezi ile, sio tena ile, sio sijalewa ile nyimbo za Instagram na Twitter. Ile nyimbo ya dunia ndugu yangu. Kwa hiyo huyu Dudu Baya japo kwamba blaza wangu, kwanza amenikosea heshima, pili anatakiwa akapimwe dingano kidogo.
Hapa saluni yenyewe wote hapa vinyozi hapa hakuna anayemjua hapo. Wewe unamjua Bob Shmurda? Sasa hiyo collab gani? Sasa hiyo collab gani?
Dudu Baya kipindi iko hot, wana pesa na Mr Nice. Wao walipiga collab na nani?
What's up everybody, Ibra all the way from Konde Music Worldwide, Konde Gangs for everybody. It's your favorite boy. Eh bana, usikose kutazama PTVTanzania. What's good? What's good?
Lakini pia H Baba alizungumza kwamba huyo Bob Shmurda ni mwanamuziki mdogo sana. Angekuwa mkubwa nadhani Tanzania watu tungekuwa tunamfahamu Bob Shmurda. Wewe unaonaje the way H Baba anavyo uponda wimbo wa Harmonize na Bob Shmurda?
Kwanza niwape pole.
Wape pole.
Dudu Baya na H Baba ni wasanii ambao sasa hivi washapotea kimuziki. Mipango ya hela mjini hapa hawana. Haswa blaza zangu Dudu Baya namheshimu sana.
Konki Master.
Unavyozungumzia muziki wa international, sawa? Sio muziki wa kikulacho limba Mr Nice. Umesoma? Kama unakumbuka collab ya kwanza ya Davido International alipiga na nani? Na Meek nani? Meek Mill. Si ndio?
Davido alipiga na Meek Mill.
Davido collab yake ya kwanza alipiga na Meek Mill, msanii ambaye alishapotea kwenye game. Sawa? Lakini Davido akasema huyu mimi kuna kitu nitakipata kutoka kwake. Kabla ya kufika kule huwezi kukurupuka tu. Sawa? Nigeria mzima ikamwambia Davido unapiga collab na msanii kashapepea, hana mipango yoyote, atakupeleka wapi? Davido akasema a, hayo ni maamuzi yangu mimi. Namshirikisha Faza au Blaza kwenye hii ngoma, kuna kitu mimi atanifanyia. Japo kwamba asikilizwe, lakini mimi naamini kuna kitu kitafanyika. Davido alipiga ngoma na yule mwamba Ile ngoma ilienda mbali.
Meek Mill. Mweusi ule.
Umeelewa sijui? Ile ngoma ilienda mbali kinyama, ilipokelewa vizuri. Wamarekani waliipokea ile ngoma vizuri kwa sababu wanamjua, japo kwamba muda mwingi alikuwa yupo kwenye mitandao na social media. Na kama unavyojua wasanii wa Kimarekani sometimes wanakuwa na majanga majanga fulani, mara jela ama sometimes magenge magenge, si unajua zile. Lakini wasanii ambao yani wakubwa, ukipita nao kupiga nao collab, alhamdulillah. Umesoma? Lakini Davido akapiga ile ngoma ikahiti. Ndio akapata nafasi ya kupata collab na Chris Brown ya kwanza kabisa ile. Sijui umeelewa? Kwa hiyo Dudu Baya anatakiwa kwanza ajitathmini kwanza, yeye anaishije, anafanya kitu gani hapa mjini, na waandishi wanavyoenda anatamka kitu gani. Sawa bana? Huwezi kuniambia Babu Shmurda ni msanii ambaye watu hawamjui. Yeye kama mjui ni yeye, kwa sababu yeye mziki wake ulikuwa miaka 10 nyuma, 20. Huwezi kujua sana kisasa.
Wewe Konki hayuko sawa.
Konki kwa kifupi anatakiwa akapimwe kidogo dingano. Anaongea vitu vya ovyo.
Sasa Bob Shmurda huyu ukimleta hata kidimbwi pale ukaweka matangazo hapa Dar es Salaam, kuna mtu anamjua?
Yaani hata mtoto mdogo anamuona kabisa, bro hapana, no. Babu Shmurda nani asiyomjua dunia hii? Genge la kina 69. Sawa, akina Quavo. Ndo mwanawe ambaye Babu Shmurda anatoka jela Quavo, sawa bana, alimpelekea jeti. Sawa, kampelekea mazabu kibao. Sawa bana, mishampeni hivi mwanangu natoka jela, ukitoka hapo njoo mboi. Oya, ile genge ndugu yangu, tusijidanganye.
Huyo Chibaba nani huyo nani Dudubaya anawafunga watu akili. Ameona mziki mzuri. Mziki ambao hujawahi kufanyika toka tupate uhuru kwenye nchi. Yeye hajawahi kufanya huo ujinga. Hajawahi kufanya hivi vitu. Wao wameimba nyimbo zao za watoto kipindi hicho inatosha. Sasa hivi tunaimba nyimbo za kiutu uzima. Ile sio nyimbo ya Instagram. Ile nyimbo ya dunia. Sawa ni wezi ile. Sio tena ile. Sio sijalewa ile nyimbo za Instagram na Twitter. Ile nyimbo ya dunia ndugu yangu. Kwa hiyo huyu Dudubaya japo kwamba blaza wangu, kwanza amenikosea heshima, pili anatakiwa akapimwe dingano kidogo. Sawa?
Yaani mimi hapa sasa hivi nikiwaita wasanii 20 wa Bongo Flava nikawauliza Shmuda ni nani, inawezekana wana hip hop wakina Nikki wa Pili, Nikki Mbishi, kina Songa, kina Adamu Mchomvu ndo atamjua huyo Shmuda. Lakini najua hadi kuna waandishi wa habari hawamjui huyu.
Na muda mwingine kabla mjaanza kumuhoji, mtakuwa mumpe kwanza msosi ashibe. Labda anaweza akatoa vitu vizuri kidogo. Inawezekana mnavyomuhoji sometimes anakuwa hayuko sawa. Unajua maisha ndugu yangu. Mimi siwezi kukaa kwenye media kama hivi sijashiba. Nitaongea nini mimi? Mwisho wa siku nitakuwa na hasira hapa. Nitaanza kugomba gombana na watu ovyo. Lakini kula kuku wangu kwa nini fresh shiba chini nini juice kwa mbali kama hivi ile na dambua dambua lazima atoke madini. Kwa hiyo brother yangu mimi naona kama hata mashabiki kidogo nayo wamemsogeza, wamemsamehe kwa sababu tufanye tu kama ndio vile, ni kwa sababu ndio life aliochagua. Tunarudi kwa Chibaba.
Ngoja hapo hapo kwa Dudubaya. Dudubaya anasema kwamba hii collab ya Harmonize ni vyema angefanya na Young Lunya, ingeenda mbali kuliko Bob Shmurda ambaye
Ndio maana nimekuambia sasa kuongea maneno makali kwa Dudubaya, sitaki nimkosee. Kwa sababu ninaona ni mtu ambaye tayari ameshaishiwa kila kitu kwenye ulimwengu. Sawa bana? Bado tu anaomba Mungu hapa mjini. Umeelewa sijui? Kwa hiyo sitaki nimkosee kutokana na hiyo hali aliyokuwepo nayo. Sawa? Natamani nikutane nimpe hata laki ndugu yangu. Bana ishika hii.
Umpe laki.
Nimpe hata laki au 50,000. Sawa bana? Labda kidogo kwa sababu sometimes unajua unaweza ukajikuta unaongea vitu ambavyo unaona kabisa ile, lakini kwa upande wa Dudubaya kweli ameshafanya vitu vingi kwenye muziki wetu na maisha anayoishi sasa hivi kidogo anahitaji msaada.
Anasema kwamba hata ikitokea leo hii labda pale Kidimbwi wakasema kwamba atakuwepo Bob Shmurda, sidhani kama kuna mtu atakuwa anamfahamu.
Yeye mwenyewe amepiga muziki kibongo bongo, apeleke Kidimbwi akienda naenda nani? Mbona Bob Shmurda mbali? Huyo ni Mnyamwezi ambaye anapiga mashoko kila siku. Hapa juzi kati hapa kuna show moja mlikunguta hapa. Akina 69 akina nani wasanii wote kwa kibao ndani. Mwamba amechafuka anapiga dola. Umesoma? Kwa hiyo Bob Shmurda mpeleke Kidimbwi. Wewe iko timamu ya mtu? Bob Shmurda akija hapa kuna ukumbi gani kupiga show hapa? Akija na Wanyamwezi wake. Kwa hiyo Dudubaya anataka kapimwa akili kidogo. Tuondoke na Dudubaya. Hebu tumwache kidogo sababu nisije nikamkosea. Sawa bana? Kwa sababu anaongea, ndio maana nimekuambia, anaongea vitu ambavyo mimi naamini mnavyomuoja anakuwa bado hajakula msosi mzuri.
Anasema kwamba Harmonize angeenda Marekani angefanya ngoma hata na wasanii ambao wapo kwenye peak kama kina Nicki Minaj, wakina Chris Brown, wakina DJ Khaled hawa.
Yeye kipindi hicho anaimba muziki Harmonize kwa Chitola alipiga collab na nani? Dudubaya. Kipindi iko hot, wana pesa na Mr Nice. Wao walipiga collab na nani? Walikuwa waoni wasanii wakubwa? Hizo collab walikuwa wazioni? Dudubaya ana collab gani ya kimataifa? Mr Nice ana collab gani ya kimataifa?
Kwa hiyo Dudubaya,
Baba ana collab gani ya kimataifa?
Dudubaya
Zangu bubu ile pale ndio nyimbo ambayo imemtoa. Imeenda kimataifa. Wamepata hela kula hapa hapa, maskini ya Mungu, mwisho wa siku wameshapepea, washafulia wana vyao, wako tayari kuzungumza zungumzia wasanii wao, yani wasanii wengine walioendelea ambao wanawapeleka muziki duniani. Nyinyi muda wenu umeshaisha. Kweli mliimba muziki, ila muziki wenu au sio bana? Hapa hapa nyumbani. Hata Kenya ulikuwa ufiki. Hata Burundi ulikuwa ufiki. Sawa? Lakini kuna wasanii wamekuja, si ndio bana, wameuchukua ule muziki wameupeleka juu. Wamekuja wasanii wengine kama kina Harmonize, wanaonyesheni njia kwamba nyinyi mlikuwa mmechelewa. Dunia muziki unapigwa hivi, nyimbo za Bongo Flava zinapigwa hivi, nyimbo za Asia zinapigwa hivi, nyimbo za dunia zinapigwa hivi. Sawa? Single again Dudubaya anasema single mbaya yule. Sio yeye ulivyokumfuata. Ya Chibaba anasemaje? Single again nyimbo mbovu, nyimbo mbaya. Hey, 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 hey. Imefanyaje? Imemgaragaza Mwambino chali. Watu wamechukua tuzo layo nazo hapa. Kwa hiyo siku nyingine ukija hapa niulize madini ya wasanii akina Mwambino akina Harmonize wanafanya kitu gani kwenye huu muziki. Kwa sababu bana, niulize wasanii wanafanya kitu gani.
What's up everybody? Ibra all the way from Konde Music Worldwide, Konde Gangs for everybody. It's your favorite boy. Eh bana, usikose kutazama PTVTanzania. What's good? What's good?